Lulu ameamua kuwajibu watu ambao wamekuwa wakimshambulia mtandaoni baada ya wiki hii kule bungeni kujadiliwa ishu ya watoto kuhukumiwa kwa muda mrefu na kukaa huko magerezani. Kuna mmoja wa bunge alitoa hoja akisema kwamba kwa nini pengine kusifanyike sheria ya kuwalinda hawa watoto ambao wanafanya makosa ya mauaji na wakawa labda kuna auheni fulani wanaipata katika hukumu ambazo zinatolewa. Akatolea mfano ishu ya Lulu ambaye unakumbuka alikuwa na kesi ya kumuua Kanumba na kipindi kile alikuwa under 18, yani yuko chini ya miaka 18, kwa hiyo walikuwa wanamchukulia kama mtoto mdogo. Na yeye unakumbuka alikaa, baada ya muda fulani akatoka. So huyu mbunge akawa anasema kwamba kwa nini wote wasio wanafanyiwa kama ambavyo pengine Lulu alitendewa kwenye ile hukumu yake. Sasa watu wamekuwa wanakwenda kwenye posti za Lulu. Mfano mzuri, kuna posti mpya ameiweka wakimshambulia, wengine ndio hivyo wakisema kwa nini usiwatetee watoto wenzio ambao wanapitia maswaibu kama haya, changamoto kama hizi za kukaa magerezani, wakati wewe pia uliweza kutendewa ulihukumiwa lakini haikuwa hukumu kama ambazo wanapata watoto wengine. Sasa kuna huyu shabiki alikuja hapa kwenye sehemu ya comment akamwandikia, umetoka wewe basi tetea na wenzio waliopatwa na mtihani kama wako, na wao wasamehewe au waachiwe kama wewe ulivyo huru. Toa sauti kwa ajili yao pia. Unadhani waliofanya kitendo kama chako kipindi kile wametoka kama wewe? Nahisi mbunge katumia kauli kali kusema kuua, but aliashiria na wao ambao mpaka leo wako gerezani wapate msamaha au wapunguziwe adhabu na wao waje wapate maisha kama yako. Nahisi kuwa star kunafanya wengine wakuone kama ulipata nafasi ya kipekee, ushakuwa na familia ndiyo na watoto na wengine wanaamini wangepata fursa hiyo. Usihuzunike sana, ni doa tayari, si rahisi kufutika. Anyway, amechanganya changanya sana kwenye kuandika, lakini amemaanisha kwamba ni doa tayari ambalo haliwezi likafutika. Lulu akaja kumjibu huyu shabiki ambaye anaitwa ATQAR5 kwamba mimi sikuachiwa huru, nilifungwa miaka 2 na kisheria kosa la manslaughter uamuzi wake unaanziaga kwenye kuachiwa huru, kufungwa miaka mpaka kufungwa maisha. Hii inategemea na aina ya tukio, ushahidi, ripoti ya uchunguzi wa kifo, postmortem report na mengineyo. Hapo nimeongea kama mwanasheria fulani. Akacheka hapa. Muwe mnatafuta elimu kwanza kabla ya kuraise hoja au kutoa maoni. Nilitumikia kifungo changu kwa sheria na katiba. Sheria ndo muamuzi wa yote. Kesi zinatofautiana, matukio yanatofautiana na adhabu pia zinatofautiana. Baada ya kunililia mimi wakalie na sheria jamani. Mimi kama wao tu sina uwezo wa kubadilisha chochote. Conclusion. Sihuzuniki jamani, kwanza nimependa kujadiliwa bungeni, sio jambo dogo. Mimi binafsi nimependa kwa kweli, siku moja moja kama hiyo najadiliwa na waheshimiwa, sio kila siku peji za udaku jamani. So ameweka kwenye posti ambayo ameandika kwenye caption kwamba kimsingi hii posti ya slide namba 3 na namba 4 kielimu kinatusaidia hata huku mitaani. Umeona? So kwenye namba 4 ameweka video ya jamaa ambaye anajifunga mdomo wake na kufuli, hataki kuongea au vipi? So amefanya hivyo wakati ambapo issue hii imekuwa raised huko bungeni baada ya moja wa bunge kutoa hoja kwamba kwa nini pengine watoto wasitendewe kama ambavyo alitendewa Lulu, wale ambao wanafanya makosa kama ya kwake, au sio? So hapa ametoa ufafanuzi kutokana na mashabiki ambao pia walikuja kwenye peji yake ya Instagram wakimwandikia, wengine ndio hivyo wanaandika maneno makali, lakini walau huyu shabiki aliandika kiungwana na ndio maana hata Lulu ameweza kumjibu kama hivyo ambavyo umesikia. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini nikufahamishe kupitia mtandao Super wa Vodacom kwamba bado ofa zinaendelea. Kama bado hujajiunga na mtandao Super wa Vodacom, fanya hivyo kwa sababu Vodacom wanakuambia kuna mtandao halafu kuna mtandao Super wa Vodacom. Hivi unaijua tofauti yake? Mtandao au mitandao mingine itakupa ofa, lakini ukijiunga na mtandao Super wa Vodacom leo utapata GB za kutosha. Hakuna tozo ukitoa na kuweka pesa kwenye M-Pesa kwa kiwango cha chini ya shilingi 50,000. Na kama ikitokea pengine umenunua bando kupitia M-Pesa, basi utarudishiwa mpaka asilimia 15 ya gharama za bando. Upo hapo, na ndio maana tunasema kwamba Vodacom ni zaidi ya mtandao. So karibu kwenye dunia hii ambayo inakupa zaidi ya kile unachostahili, ikiongozwa na mtandao Super wa Vodacom. Subscribe hapa SnS pia kwa taarifa nyingine kila wakati.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.